Kwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii, hasa hasa Instagram. Moja ya posti ambayo ameposti Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, ameposti video ya Tiffah, mtoto wa Diamond Platnumz na Zari The Boss. Moja ya video ambayo Tiffah akionyesha kipaji chake kikubwa kabisa cha kucheza. Hakika mtoto huyu ana kipaji kikubwa sana kwa umri wake huu da, na vitu ambavyo anavifanya hivi ni vitu vya watu wazima kabisa, kama kina Mose Iyobo na wengine ambao wanafanya kazi hizi kama kina Enjo Nyigu, lakini yeye anakionyesha kipaji hiki akiwa bado ni mdogo sana. Baada ya Juma Lokole kuiposti video hiyo, aliweka emojis nyingi sana za kucheka, akasema Tiffah Dangote, kisha akaweka emoji nyingi sana za kumpigia makofi na akawachia wadau na wao waandike maoni yao kwenye komenti. Kisha akaposti moja ya video ambayo na mimi nataka nikusogezee. Video yenyewe ni hii hapa. Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo ambayo imepostiwa na Juma Lokole kwenye ukurasa wake huu wa Instagram. Kila mmoja akizungumza kuhusiana na hiki kinachoendelea baada ya Tiffah kuendelea kuonyesha kipaji kikubwa sana. Hakika huyu mtoto ana kipaji, lakini mastaa mbalimbali akiwemo Aunty wa Ezekiel ameandika maoni yake na wengine wengi tu. Kama Aunty wa Ezekiel yeye alikuja akaandika maoni yake akisema kwamba yani huyu mtoto ni Nasibu kwa kweli, akaweka emoji za makopakopa, yani huyu mtoto ni baba yake kabisa. Lakini Juma Lokole akamtagia anti akasema kabisa, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akamtagi Juma Lokole akasema sasa naye amekomaa hogo mabega kama baba yake. Lakini huyu hapa akasema kwamba Tiffah mwanamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka tu, sio fisi. Lakini huyu akasema kwamba kopi Nasibu Jeyala na Watanasha bana pale no DNA. Lakini huyu akasema Zari Rising Ekweli. Lakini huyu hapa akasema kwamba mbona kama anataka kuwa kibonge kama Taraji jamani. Unaambiwa Tiffah anataka kuwa kibonge kama Taraji, kaeka emoji za fire, kaeka emoji za makopakopa. Lakini huyu akasema kwamba kweli mchungwa unazaa mchungwa tu, huwezi kukuta mchungwa umezaa chenza. Lakini huyu hapa akasema kwamba Tiffah kanenepa bana. Lakini huyu akasema kwamba like father like daughter, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akasema kwamba vyakulisi vinazidi jamani. Lakini huyu akasema kwamba Diamond hapa amejiza jamani, Diamond mtupu huyu. Lakini huyu akaja akasema kwamba hili lisimba jike wala litasumbua sana jamani. Unaambiwa huyu ni simba jike walai. Atakuja asumbue na kutikisa kama ilivyo kwa baba yake mzazi. Lakini Diamond Platnumz, mzee wangu Mungu akupe kakupa simba jike. Lakini huyu hapa akasema kwamba huyu sasa ndo kopi ya Nasibu kabisa, Dangote Impact. Lakini huyu akasema kwamba dogo anakuwa huyu, dogo anakuwa huyu sana. Kabakiza Christmas mbili aliwe tu kama Zuhura. Lakini huyu akaja akasema kwamba huyu angezaliwa wa kiume tu, akaweka emoji za kucheka maana kama baba yake walai. Lakini huyu hapa akasema kwamba binti Nasibu Abdul. Lakini Diamond Platnumz daughter. Lakini huyu akasema ka huyu Diamond mtupu kabisa. Lakini huyu akaja akasema kwamba like father like daughter, hapa kaka hatujapigwa hili kojo letu kabisa, Tiffah mwanamani. Lakini huyu akasema kwamba kama umeangalia mbalimbali kama mimi weekend, comment hapa.
Lakini huyu hapa akasema kwamba dogo, toa wimbo basi, wache chezea na hii toto, wache chezea na hii toto tundu jamani. Unaambiwa dogo, toa wimbo, wache chezea na hii toto tundu jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba Nasibu na TIFFAH Chibu Dangote wanapendana sana kuliko watoto wengine. Nasibu na TIFFAH, Nasibu Junior na TIFFAH Chibu Dangote anawapenda sana kuliko watoto, unaambiwa anawapenda sana kuliko watoto wengine wote. Mwamba Diamond Platnumz anawapenda kinomanoma wawili hawa. Lakini huyu hapa yeye akaja akasema kwamba hakika mimi nakupenda bure we mtoto, una kipaji kikubwa sana. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba umejua kututoa kimasomaso, umejua kututoa kimasomaso jamani. Penzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika maoni yako hapo chini. Lakini kama haitoshi, subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu aliandika subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo guse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tunapokuwa hewani. Asante sana.